Niaba ya MCA aspirant wa UDA kutoka Bungoma County. Sisi hatuchakuwa na furaha siku ya leo kwa ajili ya mkutano ambao tulikuwa naye jana hapo Posta Ground.
Kabisa.
Sisi tumeumia zaidi na chama ya UDA. Huu muungano kuleta Ford Kenya na ANC ilikuwa ni mafanikio kuunda chama cha UDA.
Yes.
Na sisi kama wana UDA wa Bungoma ambao tumefanya kazi ya registration tangia mwaka jana mwezi wa tatu, hatujafurahishwa na hawa wabunge wetu akiwemo Mheshimiwa Didmus Barasa, akiwemo Mheshimiwa Dan Wanyama.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hizo tofauti zenu na maaspirant wa UDA huku Bungoma hatustaki kwa chama cha UDA.
Kabisa.
Sisi wote tunamtambua William Samoei Ruto kama the fifth president of this Republic of Kenya.
Ruto. Chief Hustler.
Lakini kile tumeona jana, Your Excellency, politics is local. Hauwezi pewa nafasi ya kunyima yule mwenye nyumba yake. Sasa tafadhali, maneno tuliyoyaona jana, tumevunjika mioyo kama MCAs aspirant wa Bungoma.
Hakuna kitu kinaendelea tena.
Tunaenda kuchukua mwelekeo wetu iwapo hatutapata mwaliko wako kuzungumza na sisi, kwa maana sisi ndio wana UDA na hawa ma MCAs wote tulikuwa Posta Ground na hakuna recognition ilikuwa kwa hawa watu.
Na shughuli za imesimama.
Kile tuliona hapo, tulikuwa naona t-shirt za green za Ford Kenya, t-shirt green zingine za ANC. Sisi zetu za UDA, hawa wabunge wetu wameziweka Comfort Hotel hapa Bungoma na tumejua mahali ziko.
Comfort. Yes.
Sisi hatukuvalishwa hizo t-shirt kwa sababu na kwamba tumejua mipango ya Ford Kenya kwa kaunti ya Bungoma.
Kabisa.
Constituency kama Kabuchai imesemekana na tumejua, tumeona mbele kwamba chama ya Ford Kenya ndiyo itasimamisha mtu huko ipambane na wapinzani wa TAP.
Yes.
Tukikuja Kanduyi vile vile Ford Kenya ndio itapeperusha kukabiliana na wangi wengine. Tukienda Webuye East tumejua ni Ford Kenya itasimamisha huko ing'ang'ane na hawa opponents. Tukienda Tongaren ni vile vile vile, na hawa wabunge wetu watano wenye wamebaki wamehakikishiwa kwamba watapeperusha bendera ya UDA kwa constituency zao, kumaanisha sisi kama aspirant hatuna la kusema.
Kabisa kabisa.
Yetu ni kusema kwamba hatuchafukuzwa na mtu yeyote na hatuchafungiwa milango mahali popote.
Ukweli.
Sisi tumewapea muda mchache, mtuelezee vizuri sisi kama aspirant wa UDA hasa MCAs tuko upande gani.
Ah.
Ile tutaamua itakuwa mbaya, kwa sababu niseme hivi, sisi tuliona wewe William Samoei Ruto kama ni hustler kama sisi. Sisi tulikuona unatambua wa maskini. Sisi tuliona unatambua wanabiashara na mahustlers wengine. Lakini hayo watu wengine wameingilia hapa ni kama hawajajua agenda ya UDA. Agenda ya UDA ni bottom up. Tunataka tumtambue huyo mama mwenye anauza mboka. Tunataka tumtambue huyo baba mwenye anauza mahindi. Tunataka mtambue huyo mwanapotapota. Lakini hizi mirengo zingine wakikuja, wache watuulize agenda yetu ni nini. Agenda yetu ni bottom up. La mwisho nikimalizia, Your Excellency, hiyo umati ambaye uliona jana Posta Ground, sisi tuliingia UDA mwaka jana. Hawa wenye wameingia ni kama walikuwa watatu. Sisi ni watu wako na hakuna mtu alituleta hapo. Ni sisi wana UDA tumeregistiwa na tumefanya kazi na wewe, ndio tulikuwa hapo. Wacha tumalizie hapo, lakini tumewapea muda mchache, la sivyo sisi hatuchafukuzwa na vyama vingine.
Wageni wakuje polepole.
Sisi hatujamchukia Eugene Wamalwa. Sisi hatujamchukia nani?
Ehe.
Raila Odinga.
Kabisa.
Sasa nyinyi mkianza maneno yenu, sisi tutaenda kando kwa vile mnatambua dynasty kuliko hustlers.
Na tuko na antidote.
Sisi ndio mahustlers na mmetuacha. Kumaanisha hii chama inaenda ikibadilishwa. Sisi tumezoea kwamba tukisema harambee ni UDA.
Eh.
Nimeshangaa jana nasema harambee, wanasema Kenya Kwanza.
Ati Kenya kwanza.
Sisi hatutambui hizo vitu. Tafadhali, tafadhali tukuje pamoja, mkuje na nia mzuri na tufanye kazi kwa pamoja. Na Mungu awabariki.
Wageni wakuje polepole.